Leo kuna watu wanapitisha mapato na matumizi ya serikali yetu Dodoma ambao hawana ridhaa ya Watanzania. Leo tuna mawaziri wanaotokana na kura za wizi. Mungu anachukia nchi hii, haiwezi kuwa na baraka kwa sababu tunawatawaliwa na watu ambao wameingia kwenye utawala wao kwa dhambi. Chadema nasema kama kiongozi, na nawaomba wanachadema wenzangu mnielewe. Watanzania wengi mna hasira na mnatamani kulipiza kisasi. Mimi kama kiongozi wenu nasema siku ambako mtageuka kuwa chama cha visasi, kwanza niondoe Mbowe kama mwenyekiti, kwa sababu siwezi kuwa mwenyekiti wa visasi. Lazima tumweke Mungu katika uongozi wetu, na Mungu wetu ametuambia tusiwe watu wa visasi. Tumeambiwa tusamehe, tusamehe mara 70. Hatuwezi kupata baraka za Mungu kwa kumwaga damu za watu. Wako watu wengi wamefanyiwa visa vingi, mwenyewe Mbowe amefanyiwa visa vya kutosha, lakini niko imara na na amani kuliko jana, kwa sababu sijamlipiza mtu kisasi. Ndugu zangu, kila jambo linalotokea kwenye maisha haya lina kusudio la Mungu. Kama sisi tunamwamini Mungu na tukasimama katika misingi ya uadilifu na haki, hatuwezi kuwa watu wa kulipiza kisasi. Tunataka tuwe watu wa kuunganisha taifa na sio watu wa kulisambaratisha taifa. Tunataka tutumie kila mbinu ya kiharakati inayowezekana kuleta mabadiliko chanya katika nchi yetu. Siwaambii muwe waoga, siwaambii msubiri mpige magoti wakati mnapigwa misumari, ila nawaambia lazima tutumie mbinu ambazo haziendi kunyima haki kwa Watanzania wenzetu. Kama Watanzania wenzetu walipora haki, sisi tukairejeshe haki kwa makundi yote. Tukafanya ushindani wa haki, tukafanya ushindani unamjali Mungu, unaothamini ubinadamu wa Watanzania wote. Tukarejeshe furaha na tabasamu kwenye fikra na mioyo ya Watanzania. Tukafanya siasa za ushindani, lakini ushindani wa haki. Hatutegemei na sisi tukaibe kura, lakini hatutakubali tena kuingia kwenye uchaguzi wenye mifumo ya kihuni kama uchaguzi uliofanyika mwaka 2019 na mwaka 2020. Lakini haimaanishi kwamba tutapiga magoti eti tutalia hatushiriki uchaguzi kwa sababu hatuna tume. Tutaitaka tume na tume tutaipata, wapende wasipende, tutaipata tume huru ya uchaguzi. Tunawapa nafasi ya kutafakari. Mwenyekiti wa tume eti leo yuko ofisini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi yuko Mahera, yuko ofisini Dar es Salaam. Hawa watu walistahili kuwa mahakamani wakijibu tuhuma mbalimbali walizolikosea taifa hili. Leo mwenda zake kaenda, wasaidizi wake wapo, tunamsikiliza Martha. Martha anatuambia nini?